Nasikia huyo Victor ambao alikuwa na act kama fake KDF. Hii kipindi yake aliact na Director J. Nasikia hakulipwa, amerushwa. So mtu kama mwili kama hii unarushwa na mtu. Unarushwa na mtu kama huyu. Hebu angalia hizo body na mtu kama huyu anakurusha. Ai. Kwani hii mwili ni kubwa tu povu. Unarushwa. Kitu ambao uliact ukasikia utalipwa pesa fulani. Alafu hiyo pesa itoke unarukwa. Ai, mimi wezi. Haiwezekani. Haiwezekani. Ai, jajajaja. Wallahi haiwezekani. Allahu Akbar. Na kuchinja chinja bana. Ona katakata hizo ma private party yako bana, natupia nyani huko. Hani mwili kama hii unarushwa na mtu kama huyu. Alafu unakuja kusema umerushwa. Watu nasema umerushwa pesa. We mwenyewe unateta umerushwa pesa. Na uli act ukamaliza acting yako. Paka umetoa manguo fake. Una act kama KDF. Paka una act unapigana huko na kumbe unapiga maraka huko. Ai! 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 Mwili kama hii unarushwa. Ayo, fala zingine ni nyingi sana bana. Hata kama watu ni coward. Ni coward zingine bana. Ai! Hai, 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 hai. Yaani umerushwa pesa na umeact na umemaliza kuact, umemaliza kufanya vitimbi zako, umemaliza kufanya movie zako, alafu unarushwa pesa. Alafu hujalipwa pesa. Alafu pesa umesanywa pesa nyingi. Alafu kazi yako unakuja kulilia watu pesa hujalipwa. Boss. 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 Tumia nguvu Mwenyezi Mungu amekupea. Kama huwezi tumia nguvu ya akili, tumia nguvu ya mkono. Hai. Hii kitu inaingia akili kweli? Nyinyi ambao utasikia hii video, nyinyi ambao hii video itakufikia, nyinyi ambao utasikiza, hebu niambie kitu kama hiyo inaweza ingia akili? Ufanye deal na mtu kama Director J, alafu akurushe wewe na uko na mwili kama ya huyu jamaa ajiita Victor. Je, unaweza kubali urushwe? Na pesa ilikuwa ni pesa nyingi, na ulikuwa unafaa ugawie pesa yako, kwa sababu umefanya part yako na unarushwa na unakuja kulia kwa social media, watu wanakuja kusema umerukwa, ambao ulikuwa na act na hii. Je, hii kitu inaingia akili? Je, hii kitu ni ukweli? Je, hii kitu, ai, mimi nashindwa watu zingine, mimi nashindwa na watu wengine, mimi nashindwa na vitimbi zingine. Yaani watu bado wanawatchanga hizi vitu, au wana watch for their own benefit, au ni kwa raha zao, kwa sababu umeboeka. Lakini kama bado wanatoa pesa, si watu ni kumbafu. Kama bado wanatoa pesa, si watu ni wajinga. Kama bado wanatoa pesa, si watu wamerogwa. Kama bado wanatoa pesa kwa hizi vitu, si hao ni brainwashing. Yes. Kwa sababu gani? Video ngapi wameonyeshwa? Dalili ngapi wameonyeshwa? Mambo ngapi wameelezwa? Na bado wale ambao walikuwa na act bado wanakuja nje, wanajieleza, wanatoa siri vile walikuwa na act na wamekosa kulipwa. Kama wangekuwa wanalipwa wangekuwa wamenyamaza. Angalia wale ambao wanafanya vitimbi. Kama Pastor Show analipa watu wake, wamenyamaza. Akina Bigman Steve wanalipa watu wao, wamenyamaza. Samaritan wanalipa watu wao, wamenyamaza. Watu wengine kadhaa kadhaa wanalipa watu wao, wamenyamaza. Wewe kama ulipi watu, siri yako itatoka. Kwa sababu already tumeshajua ni vitimbi. Tuna watch tu kwa furaha zetu. Kwa raha.